Naam, ni tarehe 18 mwezi wa 6 2025, majira ni ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambao unamsikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, karibuni sana katika matangazo yetu ya mchana huu wa leo. Lakini kabla ya kusonga mbele sana, hebu kwanza tusikilize ujumbe huu.
Kwamba wewe unaitwa nani?
Kito.
Unaitwa Kito Eto
Eh.
Bawili.
Eh.
Ni mzaliwa wa wapi?
Wa Mwenga.
Mzaliwa wa Mwenga. Teritwari ya Mwenga. Mwenga ofasi gani Mwenga?
Kitutu.
Kitutu. Unamtafuta nani?
Echilo.
Echilo.
Eh.
Ni miaka mingapi umepoteana na familia yote?
Miaka mingi sana.
Ilikuwa kuwaje mpaka mkapoteana pamoja na familia?
Nilitoka nyumbani ya Ubembe nikaja Ubembe na nikaolewa huku huku mpaka hivi niko.
Ulitoka kwenu ukaja ukaolewa Bubembe na depuis pale mpaka hivi haujaonaga na familia yote?
Depuis pale tuliononaga 1600 na 1900 na
Mnanseti.
Yeah.
A partir ya mnanseti mpaka hivi amkuonana tena.
Hivi hatujaonana na hatuna mahusiano.
Okay, sasa nakupa dakika moja tu uweze kuongea, utoe ujumbe wako ambao uko nao kwa ndugu zako ambao uko na watafuta.
Mimi jina langu ni Kito, mtoto wa Mweshi. Baba yangu anaitwa Mweshi Silibo. Namtafuta ndugu zangu anaitwa Echilo Silibo. Mwingine ndugu wa pili anaitwa Tamura Longecha. Ndo wale watu na watafuta sana, ni mimi dada yao, niko Amerika.
Okay.
Nataka iwe mko wapi, nataka niwaone ili tukue tunahusiliana. Nitafurahi sana na ndashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapata.
Naam, huyo ni dada yetu ambaye anaitwa kwa majina ya Bade Bawili. Ni wa familia ya Balizi kutoka maeneo ya Mwenga. Nyumbani kwao ni Kakolokelwa. Anatafuta ndugu zake ambao ni Echilo Mwechi, Kashamura Mlongecha. Wazazi wake ni pamoja na mama ni Vumilia na baba ni Mwechi Shilibo. Walipoteana kwa miaka mingi sana, na hivi kuna watafuta ndugu zake ili waweze kuwasiliana. Yeye anapatikana nchini United States of America, so anahitaji ndugu zake waweze kuwasiliana. Ni miaka mingi sana, na Baraka1 TV ndio sehemu pekee ambako anaweza kukutanana na ndugu zake, maana maelfu ya watu wanakuwa wanatufuata, watu milioni zaidi ya milioni 4. Ili kwa kwanza kupata habari zetu ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila siku. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Dieudonné Buto kutoka Michigan, Biondo Kila Mamao mzee wa State Maine, Asimwe Baguma Samuel, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na kifo cha Kagame kimekuwa ni gumzo sana. Na hivi eske kifo ya Kagame inawafaidia nini Wakongomani? Tuna ujumbe mwingi kutoka kwa Wakongomani juu ya kifo cha Kagame. Ujumbe ni mwingi sana. Sasa nitakupa nafasi, nitakuja kukomante baadaye kwa sababu kuna vitu vingine vya ndani ambavyo inabidi tuvizungumzie. Yeah. Lakini kwanza tusikilize jumbe za Wakongomani, wanazungumzaje kifo cha Paul Kagame? Je, wanafurahia, wanaridhika nacho? Na huko Rwanda pia wanachukuliaje kifo cha Kagame? Hebu sikiliza.
Bakunzi namwe nshuti z'ibiganiro Impirimbanyi Muhima, nkaba nongeye kugaruka muri studio mbagezaho amakuru turimo twakira muri kano kanya. Amakuru rero nta yandi ni ayajyanye n'urupfu rwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Nk'uko rero twabitangarijwe n'abanyamakuru bo mu Bubiligi barimo Thomas Grillet, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yapfiriye i Munich mu gihugu cy'Ubudage. Kugeza isaha y'uno munsi ntabwo amakuru aremezwa n'inzego zibishinzwe, yaba leta y'Ubudage ndetse yaba na leta y'u Rwanda. Nyuma y'uko twandika ino nkuru twabamenyeshaga yuko Perezida w'u Rwanda yari yajyanywe mu Budage avuga yuko agiye kwivuza kubera ibibazo bikomeye, ndetse bikaba nta tangazo rigaragara ryagaragazaga ko yagiye mu Budage kwivuza, ndetse kugeza isaha y'uno munsi akaba nta tangazo ibyo bihugu byombi byari byashyira ahagaragara ku rupfu rwiwe. Amakuru rero akimara kujya agaragara arimo arakwirakwira cyane ku mihanda yo muri Kigali, abantu benshi cyane batangiye kugira impungenge ndetse bibaza uko biza kugenda nyuma y'aho biza kwemezwa ko Paul Kagame koko yaguye i Munich mu Budage. Tukaba rero tukomereza kureba uko ikibazo kimeze, kandi ari nako tuza kubamenyesha niba hari amakuru tuza kuba dufite ajyanye n'urupfu rwiwe. Dutegereje itangazo ryaba rivuye i Kigali ndetse n'i Munich mu gihugu cy'Ubudage. Mukomeze rero gukurikira ibiganiro by'Impirimbanyi Muhima, aya makuru tukaza kongera kuyabasubiriramo neza mu makuru yacu ya saa 4 z'ijoro ku isaha yo mu karere k'ibiyaga bigari. Nje ubagezaho aya makuru ni nje Impirimbanyi Muhima nk'uko bisanzwe.
Ah, niko sawa. Nimefurahia sana na matangazo asubuhi kuniambia yule mkora amechukuliwa na Mungu, na sie peke yake, ni wengi wataenda, sikudanganyi. Hatuwezi kulia, watu wanaomba wakilia, wakiuliza Mungu. Unaona kwa TV hivi, unaangalia vitu kwa YouTube, unasema what is this? Hii ni Kongo yangu hii inafanywa hivyo, itiangusha huyu. Ah, hapana, hapana, lazima uulize Mungu maswali. Kwa yule ambaye anajua mambo ya kimungu. Wachana na watu wanaibaiba Kongo hawa. Wao walikubaliana na ibilisi wakaweka roho ya kuzimu ndani yao, wapige parfait, waue aweke pantalo kwa kifua, kwa kitovu, na wafanye kazi yake. Ni kana akipeana Wakongomani, huyu iko hivi, iko hivi. Nyakati ndio hii. Yule atatubu, yule Kongomani atatubu, ako kwa moto.
Kenye na tafuta kusema vile vyenye bana publier banasema Kagame alishakufa. Ndugu yangu, Kagame iko mzima na uzima. Balishaka mara ngapi sie Mukongo Rwanda banatangaza Kagame alishakufa na Kagame iko mzima na uzima. Ile ni politike. Kagame hawezi kufa, hawezi kufa. Ndio atakufaka sababu ni mwanadamu, lakini ile ni siasa ya kusudi bachimbe bakongomani gisi banapenda kutuchambua, bajue akili zetu zinasimamia wapi, bajue tutasema nini juu yake pale. Kama wanatukamataka sawa, hatuna akili, iko mzima. Ni siasa zake zile za bongo bongo, anawaza sie hatujawahi kumjua gisi anafanyaka na gisi anajifanyishaka, na hata kufaka tu unawaza ataishi milele, sasa kufaka. Yeye hana Mungu. Mungu ndio mwenye hakufaka, sababu Biblia nasema yeye ni wa milele, na bila Biblia tunajua kama Mungu ni wa milele. Me akuwa anajifanyisha vile, me ajue kama mwisho wake iko tu.
Halo bwana Rajabu. Ewana, sasa mi nasikia kitu nasema Kagame.
amekufa, na unaonesha ule padiri ule padiri. Lakini usisahau wakati wa corona walisema Kagame amekufa, na yeye pia ndio alisemaga ule padiri na itangazaga kama Kagame amekufa, lakini tokea kuona kama hakukufa. Lakini huyu jamaa watu wanamsema sana kama amekufa, na mimi naona amekufa. Maana yake huyu bwana nasikia kila media zingine wanamsema kama amekufa. Sasa mimi kwa kweli na mimi nasikia na wewe vile unasema, ndio ikabidi niaminie, lakini naaminia na madute dute na asikia kutufufukia tena kama zamani walisema amekufa na akatoa maushahidi corona vitu gani, na huyu padri naye akatoa maushahidi huyo alishakufa. Tokea kuona kujamaa kumbe kafufuka tena, ndio niwasema ingine isiku kama ile wakati wa mbele.
Aka mutu hakakukufa. Musiku zitakuja mutakaona tena. Sio ya kwanza walisema kanakufa, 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 kumbe ni kazima. Mukumbuke wakati wa korona tena. Na hii picha tuko tunaona hapa kanapigwa shindano. Njo tena balionyesha kase kalikufa, kalikufa. Lakini masiku kidogo tukakaona tena kanaonekana. Na kakajifanya kanapotea kweli. Watu wakaamini kalikufa, kalikufa. Kumbe ni kazima. Mutakaona tena. Aka mutu akawezi kufa, akakufaki aka. Kanabakia tu kanaishi kumaliza watu dunia nzima. Siwezi amini mimi kama kalikufa aka.
Na mimi binafsi siwezi nikazungumzia kwamba nafurahishwa na kitendo hicho, hapana. Na pia as long as serikali ya Rwanda haijatoa tamko rasmi, naweza nika confirm sometimes ama pia siwezi nika confirm kwa sababu mficha maradhi kifo umuumbua, walisema hivyo Waswahili. Na pia ukiona sehemu panatoka moshi jua kwamba kuna moto pale, na lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Haya yote ni maneno ya Waswahili ili kuweza kumweka mtu akili kumkichwa kuwa ready na kuelewa kwamba anything can happen. Nilipenda mzee wetu kwa kusema kwamba pua ya Kagame inaangalia chini, all of us pua zetu zinaangalia chini. Kwa hiyo ukiambia kwamba fulani is gone, no, haina haja ya kushangaa sana kwa sababu ni kawaida. Ya mimi nisha na kuwaga niko sipataki mshtuko sana nikiambia kwamba Rajab, unajua fulani amefariki. Oh, amefariki. Tulikuwa naye asubuhi tu, leo tunasikia amefariki. Najua ni kawaida kwa sababu tumeumbwa vile na ni kitu ambacho tuko nacho, tunaishi nacho, tunakomaa nacho, tunatembea nacho anywhere inaweza ikatokea. Unaona? Kwa hiyo ni jambo tu la kusema kwamba kama kweli imefanyika hivyo, huu bwana, huu mzee ameweza kutangulia mbele ya haki, ni moja kati ya vitu ambavyo vitaleta changamoto kidogo kwa Wanyarwanda. Lakini msisahau kwamba sio kila Mnyarwanda ndo alikuwa anapenda uongozi wa Kagame. Kagame alikuwa anaongoza Rwanda kwa mkono wa chuma. Unaona? Yeah, Kagame alikuwa anaongoza Rwanda kwa mkono wa chuma, na hivyo iliwafanya Wanyarwanda kuogopa serikali, na sio kwamba walikuwa wanaheshimu serikali, walikuwa wanaiogopa serikali ya Kigali. Unaona? Walikuwa wanaiogopa serikali ya Kigali na sio kwamba walikuwa wanaiheshimu serikali ya Kigali. Paul Kagame alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1957. Maeneo ya Rwanda Urundi, kipindi hicho inaitwa Rwanda Urundi. Ni mtoto wa Ange Kagame. Ni mtoto wa watoto wake ambao yuko nao. Iko na Ange Kagame, iko na Ivan Chiomoro Kagame, iko na Ian Kagame, iko na Brian Kagame.
Hawa ni watoto wake ambao yeye ameweza kuzaa pamoja na mkewe. Amefanya masomo yake kwa Makerere University, Ntare Secondary School. Hizo ndio shule ambazo ameweza kuzipitia pitia. Rwandan Patriotic Party RPF, hii ndo chama chake, na mke wake ni Jeannette Kagame ambaye alimuoa mwaka 1989. Kagame amekuwa akiongoza Rwanda baada ya mauaji ya kimbali yaliyofanyika mwaka 1994 huku akiwa makamu wa rais na baadaye kuja kupiku meza na kuchukua uongozi wa nchi ya Rwanda. Unaweza kujiuliza kwa sasa hivi Rwanda inaongozwa na nani? Kwa sasa hivi, kwa leo hii, ambaye anachukua nafasi ya kukaimu waziri wa Rwanda ni Edouard. Anaitwa Edouard Laurent, ndiye waziri mkuu ambaye anakaimu nafasi ya Paul Kagame. Kwa mara sijui kama ishawahi kutokea hii, for the first time I think, nafasi ya rais kukaimiwa na mtu kwa muda ambao mpaka rais atakaporudi katika madaraka yake. Nafikiri kikatiba inaandikwa hivyo na iko hivyo kisheria, na ndio maana unaona Rwanda kuna poa kabisa, hakuna mushkeli sana sana, mambo yote yanapoa. Na tusubirie, serikali ya Rwanda haitaficha hili. Kama litatokea, kama litakuwa, basi serikali ya Rwanda lazima italitangaza. Na asante sana kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya mchana ya hii saa 9 10 majira Afrika ya Mashariki. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ambao uko unamsikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao chao.